Februari 1 mwaka 2018. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Global TV Online kwenye meza ya Story za Town. Jina langu naitwa Given Mashishanga, lakini washukuru sana Vodacom ambao umekuwa pamoja nasi muda wote, wakati wote, mahali popote. Ni Vodacom pekee anakuambia pesa ni M-Pesa. Unaweza kununua bidhaa yoyote bila makato yoyote endapo tu simu yako ya mkononi inatumia mtandao wa Vodacom na una kitita cha pesa kupitia simu yako. Bila makato yoyote unanunua bidhaa yako. Katika Stories za Town siku hii ya leo bwana, siku chache baada ya msanii wa Bongo Fleva Queen Darleen kumchana baba yake mzazi ambaye pia ni mzazi wa Diamond Platnumz. Mzee huyu anamchukulia kama mtoto na akamchana kabisa kwamba yeye hamtambui kwamba mzee Abdul kwamba ni baba yake. Na baada ya mzee Abdul kusikia kuhusiana na issue hii hapo, mzee huyo aliibuka na kusema kwamba nikifa Queen Darleen asinizike na wala asiguse jeneza langu. Hayo aliyesema mzee Nasibu baada ya kusikia maneno hayo ya Queen Darleen alipokuwa akiuliza kuhusiana na suala la wifi yake Zari. Akasema kwamba Zari ni wifi mzuri kwangu, ana roho nzuri na ndiye mtu pekee aliyekuwa ananishauri kumjali baba. Japo baba mwenyewe kuma kwake kumekuwa kama mtoto. Kwa kweli, kwa sasa siwezi kusema baba yangu ni Abdul. Baba yangu mimi ni Nasibu. Hayo ni maneno yake Queen alipokuwa akifanya mahojiano fulani hivi kuhusu suala la wifi yake Zari. Lakini yeye akapindisha kona na kumlenga moja kwa moja mzee Abdul, ambapo akasema kwamba yeye hamtambui mzee Abdul kama baba yake, isipokuwa anayemtambua kama baba yake ni Nasibu. Baba yangu mimi ni Nasibu. Alisema hivyo. Lakini mtu wake wa karibu sana na Queen Darleen, baada ya kusikia maneno hayo Queen Darleen yaliyokuwa yakimwelekea baba yake na kumsema baba yake kwamba kuumwa kwake kunamfanya anakuwa kama mtoto, mtu wake wa karibu sana hakupenda kauli hiyo ambayo aliitumia Queen Darleen kumlenga baba yake, na akasema kwamba hivi kweli anawezaje kutumia baba yake kama mtoto, alafu eti leo anamkana kuwa eti si baba yake, laana anayoitafuta ataipata. Huyo ni mtu wa karibu sana na Queen Darleen ambaye aliguswa na kuumizwa na kauli ya Queen Darleen ambayo ilikuwa inamuelekea baba yake mzee Abdul. Lakini mzee Abdul baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa Queen Darleen kwa kumchukulia baba yake kama mtoto, mzee Nasibu bwana aliumia sana na akasema kwamba Queen Darleen yeye ni nani hata kunyanyuka na kusema maneno kama haya, kunichukulia mimi kama mtoto, hata kama ni dharau sio hivyo. Akaongea na akasema kwamba kaka yake mwenyewe ambaye tayari ametoka kimuziki na anafanya vizuri, hata kama ananidharau hajawahi kunitamkia maneno kama hayo. Leo iweje Queen Darleen anitamkie maneno kama haya? Queen Darleen ni binti yangu ambaye nimekaa naye kwa muda mrefu sana, na mara nyingi alikuwa akija hapa nyumbani anapika tunakula, lakini leo inakuwaje baada tu ya kutoka kimuziki anaanza kunidharau mimi na kunitupia maneno kama hayo? Yaani nimeumia sana. Amezungumza mazito sana kuhusu mimi. Sasa niseme tu, na mimi nikifa hata leo asije kabisa kunizika, asisogelee hata jeneza langu. Yeye si amesema baba yake sio mimi, baba yake ni Diamond, sawa, hata mimi simtambui. Aliongea kwa machungu sana mzee Nasibu, lakini baadaye akasema kwamba nimechoma kabisa moto picha zake, siwezi kuwa na mtoto alafu akanikana hadharani. Acha na mimi nimkane hadharani, hana maana, asinisaidie kwa chochote, sihitaji msaada wake kwanza. Akasema mzee Nasibu, nikiumwa, nikifa au nikifanya chochote simuhitaji, alisema baba Diamond huku akibubujikwa na machozi. Hii hapa kauli ilimuumiza sana mzee Abdul baada ya kuisikia kutoka kwa binti yake Queen Darleen ambaye kwa sasa anafanya vizuri kabisa kutoka kwenye rogo ya WCB na akiwa anawakilisha vizuri katika mziki huo, na baba yake ameumia sana kutokea kwa maneno hayo na kusikia kwa kauli hiyo ambayo ilitoka kwa Queen Darleen na kusema kwamba basi na yeye hahitaji chochote wala hahitaji ushirikiano wowote kutoka kwa Queen Darleen. Akasema kwamba nimeshangaa sana, kabla hajawa hata na hilo jina alikuwa anakuja hapa anapika, tunakula pamoja. Leo hii kweli anasema mimi nina akili za kitoto, kwamba nikiumwa nakuwa sina akili. Lini mimi niliumwa nikawa kama mtoto au sina akili? Alihoji kwa machungu sana, na akagusia suala la Diamond akisema Diamond pamoja na usta wake wote hajawahi kuniambia maneno mazito kama hayo. Hicho kiburi anakitoa wapi mtoto wa kike? Mzee Nasibu ameonekana kuumizwa sana na kauli ya Queen Darleen inayomwelekea baba yake na kusema kwamba baba yake akiumwa anakuwa kama mtoto, na kutamka kwamba baba yake hamtambui kama baba mzazi kwake, bali Anayemtambua kama baba mzazi kwake ni Diamond Platnumz. Okay, hiyo ndo story ya town kwa siku hii ya leo. Ulikuwa na mimi Given Mashishanga. Zaidi na zaidi nikukumbushe usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Global TV Online, pia kutufollow kupitia Instagram na Facebook tunatumia Global Publisher. Vile vile unaweza ukadownload application yetu ya Global Publisher kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS, ili uendelee kufurahia habari nyingi zaidi na zaidi.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M.
Ikiwa mimi Mrisho Mpoto mjiomba, taarifa zangu zote, habari zote za ulimwengu za burudani na michezo nazipata kwenye app ya Global Publishers. Wewe unasubiri nini sasa? Hebu install sasa, unapitwa ndugu yangu. Install sasa hivi kwenye Google Play au App Store sasa hivi. Hayo ni maelekezo. Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Hebu rudi nyumbani kwanza hapa Global Publishers application.